Ya Kenya ambaye siku hiyo county government ilikuwa inaitwa kwa DC. Tukaomba DC, DC akaja kwa shamba akaangalia hiyo shamba ambayo shamba ni karibu hapa tu, ile mnaweza ona ng'ambo ile. Basi sasa wakakubali, tukaenda kwa provisional commissioner ambaye ilikuwa anaitwa Francis Mbaya, huyo pia akakubali ombi letu, na tukaenda kwa lands ambaye tulimpata na Commissioner of Lands alikuwa anaitwa Mr. Sami Mwaita, pia akakubali ombi letu na waliweza kutuandikia allotment letter ambayo tunaye mpaka wa sasa, na tuliambiwa tulipe na tumelipia tangu 2001 mpaka juzi. Serikali zote nne ambayo imetawala Kenya, ikiweko ya Moi, ikiweko ya Kibaki, ikiweko ya Uhuru, ikiweko ya Ruto, tumelipia. Hakuna mwaka tumekosa kulipia, tumekuwa tukilipia wakati wote. Lakini shida letu ni kwamba watu ya forest ambaye wanadai wanamiliki hiyo shamba, wakati tunaenda kwa mazungumzo hawana chochote wanatoa. Mpaka juzi mwaka huu tu mwezi huu ambaye tuko tarehe 11 tarehe 7 mwezi wa 4 ndio waliweza kutupata kwa shamba. Sisi tunaishi ndani, hata vile naongea na nyinyi hapa, watu yangu wako kwa shamba ndani. Wakaja pale maskari ya forest wakaarrest mimi na watu 8, tukawa watu 9. Baada ya kuarrest mimi wakaanza kupiga marisasi kiolela. Nikamwambia hamna haja mmearrest mimi na mimi ndio kiongozi, afadhali nyinyi mnipeleke mbele ndio hii haki ipatikane. Lakini wakasisitiza wakipiga marisasi, ndio sasa risasi moja ikashika kijana ambaye umeambia kwa historia ni kijana innocent, hata hakuwa anafanya vita yoyote. Sasa baada ya hiyo kisa kutendeka, mimi nilipelekwa kwa cell, nikasimamiwa, nikatoka kwa bond. Kesho yake nikakuwa kwa county commissioner tukizungumza mambo ya hiyo shamba na watu ya forest. Watu ya forest hawakutoa chochote, na ningependa hata sana siku moja muende muoji county commissioner Trans Nzoia kuhusu shamba ya Heki Soronson ambaye ni LR number 6992/2, mupate ukweli, kwa sababu si mzuri watu wanauawa kila mara.
Mara kwa mara mambo kama haya yakitokea, kulilia kilio, lakini
Hata mimi binafsi mtoto yangu amewahi kuuawa kwa hii shamba, ambaye sasa hii tunaona leo katika jeneza ni mtoto wa pili, alafu mtu wa tatu kijana wako wapi?
familia hii Mama Stella pamoja na mzee Wajaluo. Wakati mmoja nilipeleka Kabuya milima, nikapitia
Mnaona ako na mguu moja, ni watu ya Kevin ndio alipiga risasi.
nafikiri watu wa Raimao Wachache wananijua, nikakaa pale Kabuya na nasema mama pole.
Nao baada ya kuwa na mkutano hiyo kwa county commissioner, mimi nilienda Nairobi, nikaenda nikaleta recent search ambaye tulitoa tarehe 11 mwezi wa 4 huu, na hiyo search bado inaongea jina la mzungu.
Nilipopata ujumbe hii sikujua ni familia gani, lakini leo nilipofika ambia wazee, huyu mama namfahamu sana kwa msiba ambao tumepata.
Title hiyo iko live, icha expire.
Majina yangu naitwa Fred Kutega, natoka pale Highlands, hapo ni nyumbani familia.
Sasa tunashindwa forest inaingilia wapi shamba ambaye ni ya mtu. Nilipokutana na PS wa Lands Bwana Nixon Korir, pia alikanusha ya kwamba hilo shamba kama, kwa sababu tulimwonyesha mpaka certificate ya search, kasema hiyo shamba bado ni ya mzungu na mzungu ndiye akakuwa na stahili kuhangaisha sisi, sio watu ya forest.
Nilifika huko nikiwa kijana kijana kama miaka 21 sawia na Musa. Mzee tu familia pia. Nataka tuombe tuingie kwa neno ili kwamba watu watulie kwa muda mchache tu tunene mambo ya Mungu. Baba, mwenyewe nakushukuru tena kwa masaa haya.
So mimi nasema ya kwamba kwa ninyi watu ya media, ningependa muangazie maneno vizuri, dunia mzima isikize, kwa sababu nyinyi mmewahi kuona watu ya forest wanahangaisha watu sana katika Kenya hii, wanapiga watu risasi kiolela na hawachukulia hatua, wanapaki tu hivyo, wako huru.
Sisi Baba tumekusanyika ili kuombolezea ndugu wetu Musa pamoja na familia na majirani na wale wote wamefika, ili kwamba tulie pamoja. Na tunajua tumaini tu linapatikana kwako Baba. Kwa muda mchache watu hawa wape utulivu, watu wako wape utulivu, ili kwamba
Labda ombi lenu.
Serikali, national government na wizara ya lands, maana mambo ya mashamba iko mikononi mwa wizara ya lands.
mwanadamu haina furaha. Tutachapa dakika moja, kisha nyingine ni huzuni. Baada ya maisha ya mwanadamu yalibadilika na furaha ikatoweka kwa mwanadamu.
Wahalalishe hiyo shamba ije kwa mikono yetu, ili conflicts kati ya sisi wananchi na forest iishe.
Na leo hii naambia kwamba mambo haya yanaendelea katika
Hiyo ndio ombi kuu. Asante.